Vigeregere vingi sana kwenye familia zote mbili, Wasafi pamoja na Kopa Family. Hapa nawazungumzia wapendanao wawili, Diamond pamoja na Zuchu. Hawa watu bwana ni viumbe ambao kwanza kimuziki hawashikiki. Kila mmoja amekuwa na nguvu kubwa ya kuinspire generation nzima kimuziki. Ukiangalia kwa upande wa watoto wa kike bwana, Zuchu hana mpinzani na hilo liko wazi kabisa kwamba Zuchu anafanya muziki wake kwa nguvu, akili, lakini na uwekezaji mkubwa. Ukiangalia hata ngoma yake ama ule wimbo wa Antena ni wimbo ambao Zuchu ametumia gharama na akili, lakini ubunifu mwingi uliojaa kwa kiasi kikubwa sana unapelekea yeye kuweza kuwa mwanamuziki wa kwanza wa hapa nyumbani Tanzania na Afrika Mashariki yote. Na kwa upande wa baba wa muziki wake, mtu mwenye muziki wake Dangote Simba, yeye hana baya na mtu. Diamond Platnumz tunajua ni nguli na kiboko yao kwenye muziki sasa hivi, naye pia anafanya vizuri sana na zaidi hata ya vile ambavyo wengi wanafikiria, kwani muziki wake unazidi kufungua mianya na mipenyo mingi sana ya kimataifa. Kubwa ambalo limetusogeza hapa leo, ambalo mimi nataka nikupashe wewe mwanahabari ambaye tayari umeshajiunga nasi, na kwa wewe ambaye bado hujajiunga nasi, tumia sekunde hizi tatu kuweza kugusa alama nyekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe. Ukishafanya hivyo utakuwa tayari mwanafamilia wetu wa hapa na hutoachwa na habari kama hizi za burudani pamoja na entertainment zenye kutrend kila siku. Sasa swala la ndoa bwana Diamond na Zuchu tayari limeshakuwa approved, yani limethibitishwa, sio tena tetesi. Kinachosubiriwa tu ni swala la muda maalumu utakaopangwa na sisi tujue kwamba ni kwa namna gani, ni siku gani, tarehe ni ipi, mwaka pamoja na wakati upi, na pia tunasubiri venue tujue kwamba ni venue ipi ambayo itatumika katika swala zima la harusi hiyo ama sherehe hizo za harusi kati ya hawa watu wawili. Na yote haya yameweza kuthibitishwa kupitia Wasafi wenyewe kwenye kipindi kimojawapo cha Mashamsham. Tumeona mtu kama Juma Lokole, Idris Kitaa, lakini pia na wengineo wote wameweza kufurahika katika.